Akiongea afisini mwake mjini Bungoma, Ken Nganga amearifu kuwa mzozo kati ya KNUT na TSC umeathiri pakubwa utendakazi na kusisitiza kuwa ipo haja ya Katibu Mkuu Wilson Sossion kujitoa kimasomaso kuandaa mazungumzo na Daktari Nancy Macharia, kusudi likiwa kukomesha nipeni kupe inayoendelea kushuhudia kwenye vyombo vya habari.
Sisi kama chama tunamuunga katibu mkuu wetu Wilson Sossion mkono, sababu koti iliamua hivyo, na sisi hatuna budi kama wanachama kumuunga mkono. Lakini jambo ambalo tunamuomba na tunamsihi kama kaunti ya Bungoma na tawi la Bungoma Kusini ni kwamba aende pamoja na steering yake, wakae pamoja na Nancy Macharia pamoja na commissioners wa Teacher Service Commission, wafikirie kwenda kotini ndiko kuzuri ama kusuluhisha amicably masuala ya walimu ndio kuzuri.
Katibu huyo amedokeza kuwa licha ya matokeo ya mtihani wa KCPE kuboreka zaidi katika kaunti ya Bungoma, ametilia shaka matokeo mtoto wa kiume na kutaja kuwa ipo haja ya kuangazia changamoto zinazokumba mtoto wa kiume.
KCPE. Pia vile vile tuna habari kwamba wasichana have performed better than boys. We congratulate the girls because every Harry, Tom and Dick has been crying for the girl child. It's now upon us as stakeholders in the education sector to also think big about the boy child. Tusiwawache wazembee, ili kwamba hao ndio watakuja kuwa waendesha boda boda, watakuja kuwa waizi na mambo kama haya.
Nganga amesikitikia swala la ongezeko la mimba za mapema kaunti ya Bungoma na kuwataka wazazi kuwajibikia ili kudhibiti janga ambalo limekuwa kero kwa familia nyingi, hasa msimu huu wa likizo refu.
Tunataka kutoa mwito kama tunavyozidi kuzungumza, mimba za mapema kwa watoto wadogo na wale watoto wadogo kupata magonjwa hapa na pale, ndio tunatoa mwito wazazi wasitelekeze wajibu wao. It's their responsibility to take care of the children. Now the schools are closed, there's no way utasema shule zitafunguliwa lini. Wewe mzazi ukisema shule zitafunguliwa lini, ulizaa huyo mtoto na nani? Unataka nani akulindie? Chunga mtoto wako, my friend.
Kaunti ya Bungoma, mimi ni Wanji Sostine.